IkoNini episode 106, na vile tulishtua wase kwa episode 105, tuliambia jo kutakuwa na kitu ya nguvu inakuja, ya interview ya nguvu ama session ya nguvu.
IkoNini. Mm. Yeah.
Na mse tuko na yeye jo ana need no introduction, unacheki, unless umekuwa ukiishi kwa sijui ni chini ya rock, cause se naweza sema like ikicome to the digital space, if there are people like ile like personally I look up to, Shiti ni moja ase.
Yeah. Kashimo fulani. Mm. Mm.
Mm.
Unacheki, uni mse nakumbuka nilikuwa najipataga masaa 8 saa 9 usiku na watch content yake na cheka na niko solo, unacheki. So alafu hiyo ni ile time bado tunafikiria internet ni upuzi, hii kitu like so wako serious na hii kitu, but hii kitu ni serious hivi kweli?
Yeah. Yeah.
So Shiti, sinajua jo nishakwambia mi ni fan bigi sana.
Yeah. Mm. Manze.
Kuna maskit zako kadhaa zile waga zimeni mada mbaya.
Mm.
But one thing ile stand out kwa skit zako karibu zote ni waga mtiaji. So ni story moja tutabonga juu yake, lakini hata before hivyo wacha tu remind wase like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend.
Eh. Mm.
Na pia kama unaweza sponsor show, unajua vile si hufanya sponsor segment, sponsor nini.
Mm.
Kama leo nimeshtua msi fulani, I think anaitwa Kibiwot Bet.
Mm. Mm.
Memshtua jo, nikamwambia jo, tuko na guest wa nguvu jo, si sponsor drink jo, na akachangamka. So ni kitu poa jo. So yeah. So Shiti, yeah, umekuaje?
Eh. Niko poa sana mwafu.
Yeah.
Mi ni fan wa hii show mkubwa sana, kitu ambao hujui.
I think pia ushanishtua.
Mkubwa sana, nishai kuambia.
Ushani.
Na wewe unaona nikizichukua sometimes nazichukua naziweka pale kwa stories, naziweka pale kwa Instagram, kwa sababu Waswahili wanasema chema cha jiuza,
Yeah.
Mm.
Yeah, yes.
kibaya cha jitembeza.
No.
Unajua platform ya online ni kubwa, lakini nini itafanya ustand out?
Yeah. Mm.
Nini itafanya ukae tofauti na watu wengine?
Yeah.
Show ya kama hii haiko nini, mi najikuta saa zingine naiwatch mpaka asubuhi saa 12. Yani nakaa kwa TV kwa sababu wasanii shughuli zetu nyingi ziko mchana, ziko usiku, yani upande wa uandishi na nini.
Yeah. Mm. Yeah. Mm.
So naandika script zangu sometimes najikuta ni kitu kama saa 6 hivi. Unajua pia huwezi andika kabisa script, unachukua, mi wanaandika sana sana ideas.
Yeah. Mm. Yeah.
Sema niko kwa gari na park kando na idea imekuja naiandika chini.
Zile like yeah.
Alafu nitakaa baadaye. So unajua kama
Mm.
comedy ni introduction, build up ambao ndio body na punchline.
Yeah. Mm. Yes. Mm.
So sometimes umepata intro tu.
Mm. Yeah.
Sasa hii intro ndaifanyaje?
Yeah.
Na tunapata watu wengine wanakosea, mtu anaenda na act intro ama mtu ana act body.
Mm. Yeah.
Sasa ukiwatch unaona bado kuna nyama.
Yeah. Kuna kitu ina lack.
Bado kuna nyama, kuna vitu zimekosa.
Mm. Mm.
Kwa stage sometimes unapata kitu kama intro inaua.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Intro tu vile umeintroduce joke peke yake inaua.
Yeah. Yeah.
Na labda body si tamu kwa sababu mtu akui.
Yeah. Yeah. You know.
Unapata mtu anakuja kwa stage anasema, ushaigundua watu walipagi rent ndo wanasemaga landlord amefuga majini. Unajua already okay, huyu jamaa anaenda wapi?
Yeah.
Huyu jamaa anaenda wapi na hii story?
Yeah.
Sasa vile utaifafanua na nini mpaka kwa punchline. So unakuta siku niko na maintro kadhaa naziweka chini na nazifungua fungua kidogo, alafu unasema wacha ni watch kwa sababu notifications za iko nini ukuja tu pale.
Yeah. Mm. Yeah.
Interview ya Kali na Ohanga ni baadhi ya interview naweza rudia mara kadhaa kwa sababu napenda vile wali
Yeah. Yeah. Because yeah, I think hata tuliku mention juu ya vile kuna siku shanidungia ukaniambia ulikuwa base fulani Ungwaro, alafu mko alafu mko unabonga juu ya hiyo interview ya kuna wasa walikuwa wanabonga juu ya hiyo interview Ohanga na alikuwa ameichapa ma remixers juani, because hiyo story tushasikia so many versions of it.
nini Dago. Hata mimi nishaitaka kujua hiyo story vizuri.
Yeah.
Ohanga hajai nipigia hata Breeder, but nilisikia kama siku
Yeah. Mm.
nilisikia version tofauti.
Yeah.
Ati Breeder before hajashikwa, before Ohanga hajamshika, alikuwa na psych fulani.
Mm.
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 Ohanga we ni parrot na mimi ni bazenga dadi.
Mm.
Yeah.
Alafu Ohanga kamshika, ulikuwa unasemaje?
Mm.
Yeah.
Sikuwa nasema kitu, mimi ni bazenga dadi.
Hey, I can get the bass out of his voice, eh?
Kuna kitu ulikuwa unasema na ile hebu sema. Kiki hinya enan bazenga daddy.
Hiyo part inanibamba ya kijana.
So interview zishai ni bamba ya Ohanga, ya OG. Yani mi sometimes najikuta nazirudia. Alafu ya Winnie.
Yeah.
Ya Winnie Odinga ilikuwa interview moja interesting sana because mtu akiona anaona Winnie ni
Yeah, wa Raila.
mtoto wa baba, mtoto wa Rao.
Yeah.
Lakini maongeo yake ni tofauti sana. She is very humble and down to earth. Yani anapatia na taswira tofauti sana na ule Winnie, ule mwenye labda akili yetu inaweza fikiria.
Yeah. Yeah.
Anaonesha kuwa kiburi, kiburi.
Yeah.
Unajua kuna msanii wa bongo anaitwa Yankila. Akaimba akasema ati tajiri hubaki tajiri akijifanya maskini, na maskini hubaki maskini akijifanya tajiri.
Oh. Nyejo, sijaifikiria hiyo. Acha ni ukweli, eh?
Yeah.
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 'Cause I think hata nini hawa si waga inspirational, unajua kwa reels. Nishaionaga moja akiambia wase like ati the reason why you'll never see Elon Musk ama Jeff Bezos au kina Bill Gates kama amevaa Gucci ama nini, it's cause it's poor people who try to look rich.
And you end up being rich.
Lakini rich people hawatakagi hata ujua wako na do, cause utawapelekea shida zako, unacheki?
Yeah. Yeah. Yeah.
Na wanalia daily.
Yeah.
Niko na rafiki yangu fulani anaitwa Maurice Okoth.
I think namjua MCSK ama zi.
Alikuwa MCSK. Maurice Okoth rafiki yangu sana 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 sana.
Yeah.
Tulikuwa alinipatia show fulani ya kuhost, ilikuwa inaitwa Talanta Mtaani kwa TV moja hapo.
Okay.
So Maurice alinifunza kitu moja ya kwa wenye wanaona watajua, hata Clemo anajua hiyo story sana ya Maurice. Maurice yani Maurice amevalue pesa sana, ile anaheshimu pesa.
Yeah.
Maurice alikuwa ananiambia ukivalue pesa, pesa inakuvalue.
Yeah.
Ukikosea heshima nao pia inakukosea heshima. Sasa Maurice ni mtu wetu wa tuko vibaya, tuko vibaya, but don't mind, don't mind. Very, very soon vitu zitakuwa sawa, vitu zitakuwa sawa.
Yeah. Yeah.
Maurice, nilikuwa unaweza nitumie kitu kama 10K. Let me see what I can do. Tuko vibaya, tuko vibaya. Yaani Maurice mko na yeye. Maurice ni dosi wako lakini mko na yeye already, yeye pia mko na yeye.
Yeah. Yeah.
But 400 years iko 400 years iko Maurice, kwa nataka 10K.
Wako nashindwa end month ikifika. Si hata thao.
Yaani Maurice huwa mnalia na yeye.
Yeah. Nani mdosi?
Maurice ndio mdosi wako. Tuko vibaya but I hope mbele hapa tunaenda kukua sawa.
Yeah.
Hapa tutakuwa sawa tu.
Yeah. Inafaa kuwa hivyo jo, 'cause
So hiyo interview ya Winnie ilinifunza vitu mingi sana.
Yeah.
Nililearn vitu, big up sana Winnie, nililearn vitu mob sana ya humbleness.
Yeah, 'cause pia si alitu surprise.
Alituchanua, si, tulikuwa surprised, yeah.
Yeah. Yeah, 'cause tukiishia first of all kulikuwa na ile tension, unacheki, 'cause ni interview tulikuwa tumeiget kimchezo.
Manze.
Ilikuwa tuko live, alafu Philip Ogola ametokea, nikaa tukamdea, tuko zile za head to get here, anatuambia ita happen. Then after kutuambia ita happen, Monday anatuambia kujeni Tuesday. Unachekio, unacheka yako vile tumepanga for long. Ile ni Monday, kujeni Tuesday. Unajua ilikuwa like zile za ai, kitu ina happen kweli. So kulikuwa na hiyo element, but ilienda ikienda poa kabisa.
Nilipenda sana personally.
Yeah.
Unajua, acha nikwambie, interview unlike comedy ama unlike vitu zingine, tusi hata comedy, interview na comedy, the moment unajipata unarudia interview, jua hiyo kitu ni kali.
Yeah. Yeah.
Mi interview za iko nini huwa nazirudia.
Yeah.
Hata leo tulikuwa tunaongea na best yangu anaitwa Butita. Wewe unajua Butita vizuri.
Yeah. Butita namjua, hata Butita na tunamnida hapa. 'Cause kitu
Butita ni ulikuwa unamalizia.
kuna kitu nataka kumalizia, 'cause kuna time nyingine vile kina Butita walipataga ile show up shows. Na nilikuwa nateta juu ya sound ya episode yao. Nika notice ni shida tu ya up shows. Hata season 2 ukisikiza, Oms anadu sound ya up show si
Yeah.
Oh, yeah.
mzuri. Ana mix hata the season itself, the English version, unless usikize na stereo, haisound poa, haisound hiyo design like ikiwa 5.1 watu wakicheka unawasikia kwa far. So niko nasikiza hiyo version ya kina Butita after kuiwatch, Kusikiza alafu nasikia laughter ikiwa kwa faa. So nilikuwa nauliza, kwani hasa wakipatiana kiswa hawakupatiwa hiyo laughter walei ndio isikike?
Okay.
Kumbe hata the English version is the same jo.
Iko na ngori.
Alafu apart from that, kuna best yetu fulani huyo sponsor show anaitwa Paul Kongo.
Paul Kong.
Msee aliendaga Harvard. Sijaipata a bigger Butita fan than that. Hata siku moja nilikuwa nataka kumwambia John nikiwa meet nitamwambia kuna Kongo waga fan wa Iko Nini hata before kuje. Ngoja Zack nilikuwa kwa call ziko Kongo. Hata hii episode 105 alikuwa ametusponsor. O msee waga fan wa Butita design yo.
I think nilijua anamuelewa, ana understand.
Yeah.
Unajua Butita ni one of the creative comedian najua hapa East Africa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Show nyingi unaona kwa TV, show nyingi unaona mtandao zimeandikwa na Butita.
Yeah. Yeah, alafu unajua kitu pia hiyo nifurahishaga nayo. Walikuwaga couple na Mamito ama ilikuwa tu ni for media? Nikuulize tu, sikadi best yako ataelewa. Cause reason nafanya nauliza ni one thing they have in common is vile wanakuwaga humble.
Shehe, shehe.
As in, hao ni watu washafika huku juu kabisa, but still utawapata wakienda kwa open mic ya comedy.
Yeah.
Alafu they perform, hawakuji na ile kiburi ati unajua do you know who I am? Yeah.
Wana macho ya kuona hii na hii kesho itakuja kukua kubwa.
Yeah. Yeah.
Yaani wana respect ndio kitu kubwa.
Yeah.
Yaani wana macho ya kuona. Butita kwambia kitu ni kali, jua ni kali.
Yeah.
Nilikuwa hata nampatia story mara nyingi tukiongea, ambia Butita kuna show Mwafrika anapiga imekuja inaitwa. Akaniambia watch show fulani ya nini. Sasa tukajikuta tuko kwa SPM hiyo ofisi yake time fulani.
Yeah.
Tunarudia episode ambayo tushaiona.
Yeah. Yeah.
But tunairudia. Yaani tuliona kila kitu ambayo ilisemwa nini, lakini tunairudia.
Yeah.
Interview ya OG.
Yeah, oh, okay. Alafu hata imenikumbusha like what?
Tulirudia ya OG. OG alijazz kwa sababu OG ana design fulani ya OG anakuwa design fulani ya kujitoa hapa, yani kukubali kitu.
Yeah. Yeah.
Alafu anaweka level yake.
Yeah. Yeah. Oh, yeah.
Manze Buda jo, manze unajua mimi kwa saizi nakubali wa kardinali, Scar anafanya kazi nzuri. Kwa sababu unajua saizi manze level yangu sasa yangu ni kina Kanye West.
Yo gabeji. Kidogo gana ile.
Yani hii sikatai, Kenyan music ni fulani yako hapa.
Yeah. Yeah.
But mimi niko hapa.
Yeah, that rapper shit, yani. Najua as a rapper lazima ujue kujichocha.
Yeah.
Hata nilikuwa nafanya, tulikuwa tunabonga juu ya sijui kwa uliwatch debate ya Sakaja na Igathe.
Niliwatch yote.
Yeah. Cause mimi tukibonga juu story na Zack, nilikuwa nasema one of the reasons nilikuwa na feel Sakaja alishinda ni juu alikuwa rapper kitambo.
Niliwatch.
Unajua kuna ile element ya kujichocha. Lazima ukue. Cause ulionaje kwanza?
Na reason unapata, for example, kuna baadhi ya watu walikuwa na complain na issue ya ule madam.
Nani?
Wanafaa kuunderstand bado Sakaja alikuwa rapper. Kuna swali zingine zenye hata kama alikuwa kujaribu kumpiga, kumpatia hizo swali, alikuwa elewi.
Yeah. Ati are you Sakaja?
Ayu Sakaja.
Alikatikana hiyo swali tu.
Hiyo swali gani? Hapa mwenzako alijibu.
Yeah.
Mwenzako alikuwa amejibu, mwenzako alijibu. Ayu sijui nani.
Yeah.
Sasa yeye nadhani ana understand hiyo.
Yeah.
Ana understand kuna vitu manzo usiniulize, kuna hii. As much as swali zote ni poa, mi pia nadhani leader pia ni binadamu wa jameni.
Yeah.
Hata kama leader, na Miguna alisemaga kitu moja akasema, anger just like happiness are all human emotions.
Yeah. Yeah.
So anyone who is always happy na get angry ni abnormal. Na mtu yote mwenye ako always angry pia na get happier pia ni abnormal.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Mtu la binadamu wa kawaida lazima kuwe happy, lazima kuwe.
Wewe uko through hizo.
So Sakaja ye kwa upande wake, kwa pale ambapo alikasirika, ye ni binadamu.
Yeah. Cause hata I think hata hiyo ya kukasirika tunaimention too, but I think he was more composed than Igathe.
Alikuwa composed.
Cause
Na makosa ingine yenyewe niliona pia Igathe alifanya. Unajua pia watu ambao wana degree, ndugu yangu, tuko wengi hapa nje.
Usiongee mbaya,
Tuko wengi. Sasa na Sakaja sidhani kama ni degree because
Yeah.
ni kisiasa.
Hiyo ni yao. Sijui kama Sakaja ana degree ama ako nayo, hiyo ni yao.
Yeah.
Lakini wakina Yahe hapa hatuna.
Hatuna. So
Unaona?
Na mko mnakosewa
usituchomee.
Sasa
Na si ndio wengi.
heshima tu.
ikifika point ya ni kawaida wanafunzi ambao hawana ambao kusoma kukosa nidhamu, hiyo ni makosa.
Kukosa nidhamu. Mmekatika hapo kwa TV mko iko nini?
Wakina Yahe hapa tuna form 4 fulani na tuna nidhamu ya hali ya juu, kwa sababu pia tuna understand bila nidhamu huwezi enda mahali.
Si.
So vitu kama hizo zilikuwa zina kidogo zinatuchoma upande wetu.
Yeah. But pia kuna kitu tulisema kwa hiyo show iko nini, kwa tunasema as much as kuna hizo vitu zile, kuna watu walikuwa wanasema like anaweza kulose voters because of that, but mimi kwa na feel like Wakenya wakisha decide ni wewe, hata watukane, mtu ni matako bado atakuvotia tu. Mkenya akishaamua ni wewe, kuna tunakwaga
Mkenya kisha Wakenya ni kwa dunia mzima, hata sisi kwa comedy tunasemaga audience ngumu ni ya Wakenya. Kuna audience hard kama ya Wakenya. Na hiyo kitu ndio hata upcoming comedian ama yoyote mwenye anataka kuingia kwa industry, musician, msanii, anafaa kujua audience yetu. The moment wanakusoma tu wanakujua hivi.
Ni hard sana.
Sasa show kama iko nini, ni show ambayo ni ngumu kui nini nitwaje?
Ya leo ama
Kuna hii word.
kuimarket.
Si kui market.
Understand?
Ni show ambayo ni ngumu kuitabiri, yani
Yeah.
Predict.
Unpredictable.
huwezi predict, huwezi preempt ati ni show ngumu ku preempt.
Yeah. Yes. Yes.
Huwezi preempt ati iko nini wanaenda kuleta huyu, wanaenda kufanya nini.
Yeah.
That's why unajikuta the whole 2 hours umekaa manze, unaona tu unaona tu, unasikia vitu nyingi, ni discussion.
Yeah. Yeah.
Na that's why unapata Wakenya wanaipenda.
Yeah.
Iko online tu, lakini Wakenya wanaipenda.
Yes.
Unaona, watu wanaiongelea.
Yeah.
Nilikuwa naongea na kijana anaitwa Romi wa Nakuru.
Yeah, Rumi Swahili.
Romi Swahili.
Yeah.
Romi Swahili tukiongea nikasikia ameimention. Na alikuwa na so many things about it. Hiyo Nax.
Yeah.
Tulikuwa Kisumu time fulani Kach.
Yeah.
Nikapitia Kisumu. So nikiwa Kach nikapata vijana fulani tu Wire Boys. Hii ndio show anakaaga tu anacheki. Nikapata ma comrade wa Must.
Yeah, Kakamega, unajua lazima tu rewind jo.
Masinde Muliro.
Yeah.
Kakamega Must.
Yeah.
Nilipata ma comrade pale wanafuatilia hii show mbaya sana, kwa
Oh, okay. Hiyo
Oh.
sababu kuna show na organize, nilikuwa na organize huko.
ni poa, eh?
Sasa tukiongea walikuwa wananipatia story kuhusu president fulani alikuwa kwa hiyo chuo na nini nini. Alafu sasa wakasema hata kwa iko nini kule, akasema okay. So mnaifuatilia.
Oh.
Sasa ndo unaona inakuwa ni rahisi kitu kwenda.
Yeah. Yes. Yeah.
Sawa Kenya ukipata wamekubali kitu ni watu wagumu sana kuconvince.
Yeah. Yeah, kukubali kitu. Yes. Yeah, wakikubali una
Na ndio unapata sasa kama wasanii ambao wamekuja na online, unajua dunia imeenda online sasa hivi.
yeah.
Wasanii ambao wamekuja na online wengi, kitu ambayo inawaumiza hawa understand hivyo. Hawa understand kuwa Mkenya asijue, asini preempt.
Yeah. Usikuwe predictable.
Usikuwe predictable. Like leo unaweza kuja ufanye kitu bana, comment zako zijaa hivi, Wakenya wanajaa hapo, comedy kidogo.
Yeah.
Alafu sasa tatizo ya wasanii ni akishaona comment inajaa tu hivyo nini iko, anaanza kufanya the same.
Unataka kufanya the same.
Because Wakenya ukupenda design nyingine sometimes mpaka unasema ama hawaelewi. Unajua kama kwa comedy kuna kitu tunaitaga uwizi.
Unajishuku. Yeah.
Uwizi is when neema ni nyingi, grace ni nyingi, yani mpaka hata unaweza sema t-shirt ya black, alafu unapata kwa street watu wanasema t-shirt ya black.
Yeah. Watu wamepasua.
Kama kuna unajua stand up comedy is the hardest part, kwa sababu hiyo result yake ni instant.
Yeah. Yes. Yeah.
Kama wewe ni mfani unaijua hapo, ikikataa pia unaijua, yani wayo ni instant, unaijulia hapo mbele ya watu.
Yeah.
So kwa stand up huwa tunaamini sana content. Kuna comedian anaitwa YY. Wewe unajua YY?
YY comedian same funny sana jo.
Tunamuitaga king of intelligent jokes.
Si ndio jo, kuna hii yake amedu majuzi, hii ya car wash. Ulicheck hiyo skit?
Nilicheki, nafuatilia.
Yeah. Kuna skit ingine yake ya car wash ile ati anapeleka ndae, afu anauliza msee fulani ati kuosha gari ni pesa ngapi? Ati kuosha nje na ndani ni pesa ngapi? Msee anasema 500.
Oh, yeah. 500.
Hapo anamuuliza na kuosha nje peke yake ni so moja, ndani peke yake so.
Ndani. So.
Afu anamwambia sawa, osha ndani kwanza. Msee anamaliza.
Then osha patia so mbili mzee iko z. Alafu nikashindwa, does that happen on the ground?
Yeah, it happened. Sasa huyo mtu what happened ni comedians wamejaliwa kitu inaitwa kupima mtu akili.
Wasiona. Yeah.
That's why anaweza kuja pate audience na ajue nikisema hii watacheka, nikisema hii hawatacheka.
Yeah.
So YY reason tuwaga tunamuita hivyo ni hata akipiga story kwa kivernacular he is very funny. Very.
Nishaichekigi akipretend ye ni ya Luo commentator.
Mm.
Like ati anawak Ramogi ama nini. Mpaka nashinda kwa hizo ma station hakuna ile ishaimuita omse akiingia into character.
Yeah. Yeah.
Lakini kitu moja naweza sema
YY shida, YY ni talented comedian na most of talented comedians hawanaga ile kitu inawapush sana.
Oh, okay.
Unaona? Until umwambie mazee do hivi, do hivi, do hivi.
Yeah.
Unaona? Same ilikuwa ina apply kwa Butita.
Yeah.
Au ni comedian wenye lazima ulikuwa uwasukume. Butita usifanye hivi.
Yeah. Yeah.
Wana uwezo sana lakini it is until umwambie YY do hivi, do hii.
Yeah.
Lakini kwa hizo station hata si hizo tu, akona characters mob, akona, but mimi sasa sisi waga tunamsukuma sana kwa story ya stand up.
Yeah. Oh, okay. Yeah.
Hapo ndo waga tunamsukuma kwa story ya stand up because hata kwa story mkipiga story ana tabia kuview vitu tofauti.
Yeah.
Piga tu story ana view vitu tofauti, ana ile time anapiga story unaweza ona view yake na vitu ni tofauti sana.
Yeah, view yake ni yeah. Then mwambie afuatane na nani, na Butita na Mamito. 'Cause hata Mamito nilimtaja juu last week nilikuwa nimeenda hii show ya Stand Up Collective kwa Mayura West. Mamito alichapa set ingine ya 5 minutes hapo mpaka ushaonaga the next comedian is unamwonea huruma kabla ingie. 'Cause udem aliingia tu hivi 5 minutes tuko tu ngenge tumecheka.
Mamito ni mngori na ukitaka kujua growth ni kitu poa, show ya Mamito wa kwanza Kani alitokea na jikoni.
Yeah. Yeah. Yeah.
Alikuwa anaongea kuhusu moon, but sasa alikuwa tu na either intro ama labda hata alikuwa na outro peke yake ama body.
Yeah. Bila boti.
Mm.
Hapa katikati ni shida.
Ikakataa.
Yeah.
Yaani ikakataa mpaka Mamito, unajua Kani hapo alitokea na hapo akapatia na mic kwa kitchen.
Yeah.
Mm.
Oh.
Kitchen ukitoka nao backstage hapo kando, hata si backstage.
Yeah.
Audience ilistukia tu Mamito hayuko.
Mm.
Yeah.
So Moon akapotea.
Mm.
Lakini
Ukimcompare na the present person wa saa hizi, yani inakuonyesha yeah.
si tulikuwa tushaona kitu. Issue tu ni msanii anakuaga na vile yeye ana, the moment msanii unajua haujui unafaa ufunzwe, hapo ndio sasa mwanzo. So kuna ile kitu wewe unakuaga nayo kama msanii, ati mimi nafaa nifanye hivi, watu wanakuambia hapana,
Yes.
Mm.
we ni huyu, we ni huyu.
Mm.
Sasa yeye alikuwa na hiyo, lakini watu walikuwa Mamito piga hii, achana hii.
Yeah.
Lakini Tizantila aligundua. Unajua pia hiyo ilikuwa show yake ya kwanza.
Yeah.
So time akakuja akagundua vizuri, akagundua huu ndio mimi. Hakukushikika.
Jo, 'cause
Hakukushikika. Alikuwa na set ya kupiga. Sasa yenye alikuwa anataka apige ni ya mshene.
yeah.
Ya mshene tu ya mtaani nini na nini. Sasa hiyo ndio akapiga hiyo siku. Watu walirelate nayo sana.
'Cause kitu pia nilimrespectia ni kuna hii stand up comedy yake waga alifanyia TZ, sijui kama ushaiwatch.
Ile yenye Chibu alikuwa hapo.
Alafu unajua kitu funny ni ukicome from ile like old school mindset ya comedians wa Kenya, I expect dema make like a sex joke.
Yeah. Mm.
Ameenda TZ amemake nani funny. Alafu unajua cause you expect, unajua vile
Yeah.
Ya Wema Sepetu na nini?
kuna kuwaga zile ilikuwa funny sana.
Oh.
Ni a good comedian anafaa kuwa pia good storyteller, na Mamito ni huyo pia.
Yeah. Alafu pia vile nani Chappelle alikuwa anasema a good actor.
Mm.
Na good actor.
Unajua saa kwenyu inakuwa somehow easier cause mnaweza act. 'Cause kuna
Ya sasa ukikuwa stage, unajua ukiwa stage unaweza demonstrate hiyo kitu yenye unasema.
Yeah. We push to the next level.
Unaweza anything unasema unaifanya.
Yeah.
Inakuwa rahisi sana kwa watu ku connect nayo.
Juka hii story ya pronouns umekuwa ukichukuaje? 'Cause vile tumebonga jo Mamito nimekumbuka hiyo joke alimake. Unajua vile siku hizi ati si lazima, si kila mtu ni he na she. So yeah, alikujaga na zile za ati madhake wa identify na pronoun ya we. So ashakuja, we washa vyombo.
Oh.
Yani vile tunakwambia vile alianza si yote tumeisha. By the time unaita the next comedian, yani uko na muonea huruma, uko like how do you come after?
Mamito, sisi Mamito watu tunaamini Watu naamini kichwa Mamito si nzuri.
Yeah.
First, mi mwenyewe personally, as much as hata niona hivyo, but mi naonaga kichwa Mamito si mzuri. That's why hata ukiangalia post za Mamito utanipata pale.
Yeah. Yeah.
Mamito anaweza come up na skit ingine ulize Mamito why?
Yeah.
Hajawahi kufanyia skit ya puppet vile watu wale watu hufanyia mapuppet tao.
Yeah. Mm. Mm.
Eh? Sijui puppet inaongea hivi na hii inaongea hivi, ama vile upcoming, not upcoming, vile mtu si msanii ajui kuimba,
Mm. Mm. Mm.
mweke huko hiyo side, unaweza angalia hivi useme Mamito mbona, yani comedy za Mamito zilikuwa dunia yake wakati akizifanya.
Mm. Yeah, yeah. Yeah.
Alikuwa na jokes zingine za kama kidogo kama mwendazimu.
And I think as a comedian you need that. Hiyo kuweza ku nini.
Ni sawa, lakini ndo nakwambiaje, watch skit za Mamito.
Yeah. Yeah.
Skit zile za jana nafanya pale IG.
Yeah.
Mimi napenda sana Mamito IG pia. As much as napenda stand up yake, napenda Mamito IG.
Yeah, yeah. Yeah.
Anaweza chukua dema na haga.
Akiwa ka politician. Mm.
Alafu yeye vile ako hivyo.
Mm.
Alafu ile ati dema na haga utembea na demu mwenye ana haga.
Yeah.
So demu mwenye ana haga kila wakati yeye utembea tu akifanya hivi.
Anatry at least ashake kidogo.
Hata akisimama ati acha tungoje Shiro, anasimama lakini bado.
Eh.
Sasa ulikuwa unasemaje na amezo?
'Cause anatry kuni. Alafu je, imenikumbusha ile skit walifanya na Terence, ile ya mangodha. Unakumbuka ile ya kunusa ngodha alafu una nini je?
Yeah. Terence mazejo, Terence yani Terence
Yeah.
ni mtu aliweka career yake kando kwanza ajenge jenge watu.
Mm. Mm. Yeah, yeah.
Akiwa ndio tunaambia ndio jina ya Terence Creative.
Yeah, yeah.
Terence alikuwaga pia na hizo watu vitu mingi ulikuwa unaona pia kwa show zingine zilikuwa zinaandikwa pia na Terence, mwandishi mzuri sana pia.
Mm. Oh, okay. Yeah, yeah, yeah.
Terence Butita kwa uandishi, watu ambao wamewaga najua ni wazuri.
Mm. Yeah, yeah.
Terence Butita,
Mm.
kuna comedian alikuwa anaitwa Matayo.
Mm, mm.
Matayo ni mtu atakupigia joke poa, lakini akienda stage tena Matayo ni nini?
Tension.
Mm.
Eh, eh. Oh, oh. So anafaa kuwa kwa background.
Ni nini?
Unajua kuna tuka hao.
Anafaa kupata ni stage alikuwa anafaa kupata sana kumbe.
Oh, okay. Yeah, kupractice.
Mm.
So time alipiga stage sana, kuna time nikampeleka nje.
Mm.
Kuna wakati Matayo alikuwa akienda stage, unapata jokes zilikuwa zinakataa kwa sababu ya ku nini.
Mm. Mm. Mm.
But the more aliifanya, siku moja tukatoka nje.
Mm, mm.
Tukaenda naye kampo fulani.
Mm.
Matayo alini surprise, ndo nikajua experience kumbe ndio mwalimu ndugu yangu.
Yeah, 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 yeah.
Matayo alini surprise.
Mm.
Kulikuwa na nilikuwa nimebeba wasanii wengine hao wa kisasa wenye wamekuja juzi.
Yes.
Alafu nilikuwa na Matayo.
Mm.
Mwenye watu husema Matayo ni nini?
Mm.
Yeah.
Kufika pale Matayo alipanguza ndugu yangu.
Mm.
Yeah.
Matayo alipanguza, yani mpaka ikafika point misio shule ile au mamodel wakishamaliza, Matayo akikuja tu hivi, audience tu inaanza tu kucheka.
Alishine. Mm. Yeah. Ile hata kabla.
Ndio nikamwambia Matayo ni experience. As much as at some point tulikuwa tunaita dry joke Matayo, unajua ilifika hapo joke ikikataa tunasema ndugu yangu leo umematayo.
Mm. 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 Oh. Yeah, oh.
Kumbe ilikuwa ni experience. Matayo akagrow mpaka akapata karakta yake sasa ya gazeti.
Mm, mm. Mm. Yeah, yeah.
Alikuja stage na gazeti anapiga show mbaya sana anafunika.
Mm.
So ni growth.
Yeah.
Siri ya hii kitu ni growth.
Huh?
Reason Mwafrika atakaa hajafanya anything, but leo hii Mwafrika anaanza kufanya kitu napata fan base.
Mm, mm.
Na unajua kuna watu wamekaa YouTube ndugu yangu saizi wanasugua karibu miaka 4.
Mm.
Na hata akiweka kitu hivi
Mm, mm.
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 ni 15 views ndugu yangu, kwa sababu hana experience.
Mm. Ni jungle. Nini online ni jungle jo.
Imagine nyinyi mjakuja na kiki.
Mm, mm, mm.
Mjakaa na kiki, mjakaa na kelele nyingi. Mmepatia watu content.
Mm, mm.
Mwisho wa siku siri ya hii kitu ni content.
Yeah, yeah, yeah.
Iko nini ilikuja tu hivyo.
Yeah, yeah.
Ikukuja na sijui utashangaa kuona
Mm.
wanawake wa fulani. Mkukuja na hiyo, mlikuleta tu wase content.
Yeah, yeah. Mm.
Na dunia tunaishi saizi iko na shida mob. Manze mwafu wase wako na shida, watu wanataka tu kitu itawatuliza akili.
Mm. Yeah, yeah, yeah.
Watu wanataka tu kitu itawa Itawasaulisha hizo vitu
Yeah. Ama itaonyesha hako peke yao.
ama itaonyesha wako peke yao.
Mm.
So kitu mlikama up, so hiyo ndio kitu watu wanataka. Kama kitu mlikama up na watu wakasema manzee, hii ni kitu mpya, hii ni kitu, ndio siri peke yake.
Mm. Mm.
Na ni juu experience. Ile experience umekuwa nayo kwa game, ushajua kulearn.
Yeah. Mm.
That's why as much as
Mm.
watu wametoka, as much as hype ya TV imerudi chini, kuna kitu TV iko nayo.
Yeah. Mm. Mm.
Tuseme mainstream mpaka radio, kuna kitu wako nayo.
Yes. Mm.
Ethic za media na ethic za hii kazi.
Yes. Yes. Yeah.
Saizi online kila mtu ni presenter, kila mtu ni sijui nini, kwa sababu platform iko na ndio grow, ndio kukua huko.
Mm. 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 Yeah.
But again, ethics zinahitajika.
Mm.
Hii kitu nikifanya itachomea mtu fulani brand.
Mm. Mm.
Hii kitu nikifanya, unaona kama Nairobi Gossip.
Yeah.
Nairobi Gossip ni one of the biggest platforms iko pale mtandao.
Biggest pia. Mm. Mm. Mm.
Na ni kwa sababu Nairobi Gossip ukiangalia sana wanasukuma wasanii wa Kenya.
Mm. Mm.
Na udaku zao si udaku itaunguzia mtu.
Mm. Yeah.
Mm.
Ndio ifike point Nairobi Gossip wa post kitu yako yenye imechoma, juu yenyewe ishachomeka kwa nje.
Mm. Mm.
Sasa ndugu yangu hatuna otherwise, wacha tu tuweke.
Yeah.
Otherwise
Eh.
Yeah.
ukiangalia design yao, it's only 1 year na wamegonga 1 million.
Hey, no one year.
1 year.
Damn. Kuza afu kitu moja pia ilibamba nao. Chikile time tulido interview Hanga, walikuwa one of the few people wale
Yeah.
The first people.
walikata
Walikata na
na waka credit.
Na Chali
waka credit.
Yeah.
sijawahi jua ni nani.
Mm.
Unakuaga nani we? Yaani ni nani huyo Chali?
Yeah.
Mm.
Hataki fame, anataka tu the business.
Bro, huyo Chali tulikuwa tunaongea na kuna comedian mwingine anaitwa Tumbili. Siku hizi anafanya vitu za ride.
Yeah, Tumbili TV. Yeah.
Tumbili alikuwa ananiambia, Shiti mimi nashuku huyu ni msee mpaka tushaikaa naye tunajuana.
Mm. Mm.
Juu bro ule Chali one sijui ni Chali, sijui ni yani Nairobi, sijui ni ya nani, but research yao wamesha learn kukua wadaku wazuri.
Ama ni dem pia. Yeah. Mm, mm. Mm. Yeah.
Lazima ufanye research.
Mm.
Mm.
Lazima ufanye research, lazima uingie hapa.
Mm.
Huyo jamaa ako kwa comment zote, yani ako kwa nini zote, hakuna kitu ajui, especially zenye zina happen hapa.
Yeah. Mm.
Mm.
Utampata kwa comment, anything that ina come up utampata hapo.
Yeah. Alafu pia kitu hiyo ni bamba nayo ni like promote new music. So utapata yeah, like a new video imetokea, yuko like, what do you think about this?
Sana sana za Kenya.
Mm.
So sasa ana create awareness kama sasa wako wanajua hii kitu imetokea, wasa wanataka
Yeah. Na ukitaka kujua sasa wanampenda, kuna traffic sana pale. Anawekaga kitu napata traffic imeenda juu.
Mm.
Na pia kuna blog zingine zinafanya fiti, ni tumemtaja tu kama baadhi yao.
Mm. Yeah. Kusika nini according to me wamekuwa very good for very long, lakini kuna hii majuzi sijui kama walifanya vibaya. Ulichekia Pulse Live Kenya majuzi? So majuzi wamepost juu ya nani, umse Kabi wa Jesus, alafu ika cause controversy because walipost ile design Andrew Kibe alihandle, walipost like
Eh.
Kibe.
ati Kabi wa Jesus ame confess ame sleep with more than one cousin.
Yeah.
So waliandika hivyo.
Eh.
Hiyo issue yangu mimi niko nayo na hao ni Kabi ali confess.
Walisema hivyo.
Na Kabi mwenyewe anasemaje?
Sa unajua mimi after kuicheki hivyo nikaenda kwa comments. Mi kitu first mood ni nacheki comments za wase. So wase wako zi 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 umsa amesema alimolestiwa kitu kama hiyo.
Sasa hiyo ndio shida yangu, kwa sababu there is a time unajua character ya DJ Shiti. Mimi pia nimekuwa na shida fulani nao na ni watu wangu pia kwa sababu ni wa nyumbani sina lakini DJ Shiti character yake ni ya primitive, illiterate, stupid, mtiaji, unaona?
Yeah, kwa sababu mtiaji.
Mm.
Because hiyo ndio character ya Shiti yenye nikianza show nilipewa na Abel Mutua.
Mm. Yes. Mm. Yeah.
Unaona? Hiyo ndio vile alini brand.
Mm. Mm.
So from there ilikuwa ni mimi niendeleshe pia na vitu zingine nyingi.
Mm. Mm.
So kuna time sizi yangu mdogo akanitumia caption yao fulani ati ya Pulse ati ya standard 3 drop out.
Mm. Yeah. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Kajiuliza wa jamani, unajua sikatai kuna watu wajasoma.
Alafu after hapo Igathe bado anakuchomea.
Kuna watu wajasoma, yes, lakini haimaanishi unipaint hivyo. Ile ni character.
Yeah.
That's just a character. Unaona?
Mm.
Ile ilikuwa tu ni character. Hiyo ni character ya mtu illiterate. Hiyo character yangu ni ya an illiterate person.
Mm.
But jamani, tulienda darasani. Unaona? Kwa sababu kuna watoto wanasoma na tunafaa kukua kielelezo kwa watoto, mtoto asome, ajue in order.
Eh.
Hata kwa mashule naenda nafanya motivation, napata watoto wanataka kuja kuwa naambia in order dunia saizi, in order ndio kuje ukue a good actor, actress, comedian, lazima ukule kitabu.
Yeah.
Kwa sababu dunia saizi, social media imefanya dunia ni village moja.
Yeah, 'cause
Utatoka hapa ukienda nchi nyingine, utamanage aje, utaunderstand aje art ni biashara, utaunderstand aje nafaa kupiga content ya kizungu nje, utaunderstand aje nafaa kula hata Kihindi niende nivuruge hata na Kihindi Pakistan, ndugu yangu.
So history ya nini, class 3 dropout mlimalizaje? Ulireact at least ukaambia jo, hey, buda jo, nilifika 4.
Niliacha. Niliwacha tu. Niliwacha tu kwa sababu kuna kwa na skit fulani imetrend sana pale TikTok yenye ilikuwa ni scripted pale kwa House Helps, yenye nilikuwa nasema ati, yenye nilikuwa nasema sikusoma, unaona? Lakini ile ilikuwa ni script because mtu mwenye mtu illiteracy ndio inachangia vitu zingine kama kubehave hivyo vile character ya Shiti kwa House Helps ilikuwa ina behave.
Mm. Yes.
Unaona? Si kitu, si character yenye unaweza taka in real life mtu wa behave hivyo.
Yes. Ah, ah.
Yote ilichangiwa na illiteracy. That's why unasikia tuna fight ujinga, illiteracy na umaskini.
Mm.
Sasa mkichukua character ya mtu alafu mumpaint hivyo inakuwa ni makosa kwa sababu anataka views wakati huyu mtu naye ana maisha yake.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Unaona? Ile ni character tu.
Lakini kitu moja funny ni let's say like in a different universe, Shiti, and the not just Shiti but now the main person himself, yeah, is a class 3 dropout.
Steven.
Ile kitu umeachieve hakuna mtu anaweza, unajua, like kuna, so I understand like from a personal level unataka hiyo respect, but still kitu umeachieve, like basi wase watu wengi wanaweza chagua waseme, ah, mi hata hakuna haja niende kampo, acha tu nikuwe class 3
Yeah, like
Na
dropout kaa huo Steven, alafu unaona,
sasa in that perspective utapata kuna watoto wengi.
yeah.
Unajua sisi kama wasanii
Kuna ile responsibility, yeah.
tuna nini? Huko nje kuna vijana wengi sana wanatufuatilia.
Yeah.
Saizi mahali kama Must, nilikuwa Must, big up Masinde Muliro, macomrade, niliwatembelea hapo na nilipata ni mafans wa Iko Nini sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nilikuwa Iga sometimes back, nikapata ni mafans wa Iko Nini sana. Unaona? Na places zingine kadhaa. Na kuna vijana wengi sana ambao wanatufuatilia huko nje. So tunafaa kama wasanii mara mob kuimpact
Yeah. Yeah.
nini inaitwaje, positivity kwa watu, because wasanii wanaishi maisha uongo mwaf.
Yeah.
Unapata watoto wanaacha shule,
Wanatry hiyo.
wanakuja kwa game thinking that wasanii huishi hivi, kumbe ile ni IG na mtandao tu.
I think hata Jemo yule msee alitupatia story ati kuna msee fulani, I think ni best yake, alikuwa na form 2 daughter, alikuwa anataka kuquit chuo juu ya TikTok.
Watoto wanaacha chuo kwa sababu wanaambiwa wasanii, kwa ile picha wasanii wamewapatia.
Yeah.
And that's why huwa ni vizuri wajue ukweli kuwa hii game si rahisi. Na sometimes hiyo ndo maana nakwambia online imekuja kuharibu hii kitu pia, kwa sababu leo hii naweza fanya anything ni trend.
Yeah. So
Nikisha trend unanitia biashara. Sasa for example hata unanitia interview kama saizi, alafu nakwambia interview analipisha, wakati kwa kweli interview si vitu za kulipisha.
Yeah.
Unajimarket mwenyewe, unauliza hata msanii ama upcoming sometimes, mafuta fulani ama skari fulani, dakika 5 tu zile, sasa nini, sekunde ngapi?
Yeah. Yeah, kidogo sana.
40 seconds, mamilioni. Sasa mtu amekuchukua amekuweka mahali unakaa hiyo time yote, unafikiria anafaa kulipe nini? Wewe inafaa umlipe pesa ngapi? Wasanii wanafaa waiangalie na hiyo macho.
Yeah. Alafu
Sasa wengi hawajui, na ndio maana Mwaf tunatengeneza mastaa ambao hawana elimu ya kuwa mastaa.
Yeah. Alafu ile fame ikiisha inakuwa ni shida.
Fame ikiisha unapata mtu anafanya vitu za ajabu. Ni muhimu sana msanii kukuwa na mentorship. Na ndio maana unaona comedian yoyote, narudi kwa comedians ambao alipitia Churchill Show, discipline yake iko juu.
Yeah. Yeah.
Discipline yake iko juu sana kwa sababu tulipata mentorship kwa Ndambuki pale.
Mm. Mm. Yeah.
Ana mapungufu yake kaka yetu ule, lakini kuna vitu alitufundisha.
Yeah. Yeah.
Kuna vitu alitufundisha.
Na pia nini aliwafundisha kuheshimu pesa.
Mwalimu alitufundisha kuheshimu pake mbaya sana, kwa sababu mwalimu utajua ati
Juu kuna hiyo. Alafu kitu kingine pia na respect Churchill juu yake ni vile aliweza kukeep life yake private.
hapo.
Cause hata tukika vile nilikuwa nakwambia history ya nani vile ili misreportiwa na Pulse ilifanya nika, alafu baadaye nika watch Kibe akibonga juu story, nika feel like the whole idea even as a testimony was wrong. Zack, sijui kama una understand hivi, like tuseme hata umeokoka, ukiokoka, I feel like in this digital era usiende kuconfess kila kitu.
Mi na understand. Sure.
Ati kitu kama I slept with one cousin, it's shameful enough.
Yeah.
Usikame up na ingine, hata kama huyu mwingine alikuforce, cause yeah, jo, ni testimony.
Confession sometimes huwa inafanya mtu anakuview tofauti.
Yeah.
Kuna zile confession ukitoa mtu anakuview tofauti na kweli.
Yeah.
Yaani hata mkikaa tu siku zote kuna picture atakuwa nao kwa kichwa yake.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kuskai akiingia politics atakubali.
Ni kama unaambiwa
Hata, yeah, by the way.
Yeah.
ni kama ile unaambiwa ukimeet na msichana, jamani, ukikutana na msichana endelea naye penye umempata.
Yeah.
Because akiamua confess,
Yeah. Unaweza kimbia tu.
nimekuwa na baba 8 na maboi 12, lakini nimeamua nataka kusettle nikae na wewe.
Itakuwa ni shida. Yeah.
So hata time ukitembea tu akiangalia buda fulani unasema anamtaka.
Fuck.
Yeah.
Huyu ni namba 9 inakuja.
Hii namba 9.
Iko jani na kazi.
Ai,
Ju testimony. Hizo.
So testimony sometimes si mbaya, lakini kuna zile siri pia enda nazo kaburini. Sema tu hii nitaenda nao kwa grave, hii sitatoa.
Yeah, no. Yeah, 'cause kuna
Juu, what's the purpose of a testimony? Si tuseme kama umeokoka, unataka kuongea na
Testimony si testimony watu
yes.
Saja.
Yeah.
Fuck these other niggas, why are you telling us?
because testimony unapatia watu kitu ya kukujaji nao kesho.
Yeah, yeah.
Kesho sasa ndio utakutana nao vizuri, yeah.
Utaamua, utaenda
Sasa ile kitu yani tutatukanwa nao sasa vizuri,
kienda debate.
Yeah.
especially hapa mtandao.
Yeah.
Kienda debate na Sakaja, hautatoboa.
Yeah. Yeah, jo, 'cause hiyo siku sijui ka after hiyo Pulse article. So mi nimeingia kwa mtandao nachekia kina Crazy, Crazy Nairobi. Unajua la say ikikam to Twitter wana shine.
Yes.
Wako ati favorite drink ya Kabi wa Jesus ni Four Cousins. Nacheki vitu kaa hizo. Sasa nashindwa.
Alafu hapa Kenya ndugu yangu hakuna heshima.
Yeah.
Hapa Kenya mtu anaweza ingilia mpaka mtu mwenye unashindwa, jamani, huyo
Alafu unajua
pia mnamuingilia. Yaani hapa Kenya heshima ikifika mahali ni kukanyagwa sasa vizuri.
Yeah. Hakunaga. Kwanza KOT.
hawa watu
Kenyans on Twitter wala nakuaga mabuli.
Twitter ikikamani unakanyagwa, watu sasa hapo hakunaga utu.
wachana nao.
Pale ni mob justice.
Ile wakanoma.
Pale ni mob justice.
Ile inaweza fanya udelete account.
Pale mtu ana
Ile una delete ndugu yangu.
KOT. KOT wako gari.
Lakini pia na feel testimony yako inafaa kuwa drugs. Drugs sasa atakujudge. Nilikuwa napiga cocaine natumia macho, hakuna mtu anajali.
Yeah.
Nilikuwa na vuta bangi.
Either drugs,
Lakini ikikam sex chunga sana.
Chunga.
sex, testimony za sex. Kuna kitu hata wewe mwenyewe unaweza confess, nimesema nini?
Danganya.
Nimesema nini? Nimesema nini? Sasa unajua kama for example sisi tukikuja Nairobi kuna zile vitu tulinini, lakini yangu ilikuwa lazima niseme ikuwa sex though, kwa sababu wale watu wako alafu walisimamaga na mimi, walinipigaga support moja hatari sana.
Oh, nakumbuka. Ulikuwa unaenda nini? Vile ulikuwa unalala Koinange Street.
Ikuwa tu Koinange. Ilikuwa Koinange, alafu kulikuwa keja fulani kwa, alafu sasa vitu wamepitia, vitu niliona wakipitia pale tao ni vitu zingine si vitu poa. Sasa nilikuwa na, alafu siku ya show issue tu ni wali come through na watu najua binadamu mwenye najua wako come through. Hao wali come through kiwango ya kuwa walikuwa wananipatia karakta tofauti na hao. Mpaka nasema na so mkwangi hivi. So mkwangi hivi. So pia nyinyi mna utu. Unaona? Na mpaka siku ya kupiga show sasa ya kwanza yenye nimepewa show hapo Kani, Kuna kijana anaitwa Alan Weku, Alunzi.
Mm.
Alunzi ni aliniorganizia unajua Alunzi? Alan Weku ni creative.
Yeah, I think namjua hiyo jina.
Kwa Heartstrings.
Yeah. 'Cause watu wa Hastings najua.
Alunzi aliniorganizia tiko kadhaa.
Mm.
Wakaingia kama 10 hivi.
Oh, okay. Mm. Lakini wakuja kama amevaa uniform.
Aliorganizia.
Hakuwa na uniform.
Walikuwa wameng'ara, walikuwa wamepiga luku fulani tu safi pia.
Yeah.
So unaona vitu kama hizo lazima ningeongelea.
Mm.
Singesema tuache niache hii.
Mm.
But sasa kuna vitu zingine, especially umesema hiyo direction ya sex ndio watu hufikiria.
Mm. Mm. Hapo ndio watu hufikiria. Kuzati tuseme ulikuwa hii kwanza vile anasema politics.
Sababu kazi unajua ni sister, kazi ni sister yako, not unless ukuwe wa ndugu zetu upande ule mwingine nago wanaoana ma cousins.
Mm.
Wa ndugu zetu wa kutoka Arab nasikia wao wana
Yeah, hawa makuzo.
Mm.
Yeah. So inakuwaga, alafu pia lazima protect mtoi.
mtoto tu anti yako clean.
Mm.
Kwa sasa shida ni unachiki vile tunajua huu dem, tunajua huu cousin na tunajua huyu.
Yeah.
We try kumagine huyu mtoi at some age vita itakam.
Mm.
Itakuwa, we nini, we ni mtoi wa makuzo wawili.
Yeah, issue kubwa by the way pia ni kuprotect mtoto.
Lazima protect mtoi je.
Kama wasanii kuna vitu watu tunafanya alafu inakuja na mtoto kwa noma.
Mm. Inamweka kwa noma.
Baadaye mtoto
Jo, huyo mtoi itakuwa ana vita inakuja huko mbele.
Yeah.
Yeah.
Hao ndo wanakujaga kuku kwa nini wale wa South Sudan au ma rebel leaders juu childhood yao yote iko messed.
vile watu childhood yake ilikuwa mess. Sasa haoni anything ya ku
Yeah, iko mess. Ikifika huko hivyo saa anaona what the fuck, anakuwa tu ka rebel.
Mm.
hiyo happen. Hiyo na ufanyika.
Ndika hiyo pia ile tunaweza advice msee, kama ulikuwa altar boy usikuje utoe confession.
Mafundisho.
Si ndio?
Yeah.
Ukiingia politics watu wanakumbuka huyu alikuwa, unakumbuka kile ulifanya na ule father, inakuwa tena ni shida tena.
Na unajua politics nao ni chafu.
Politics ni chafu.
Politics ni chafu kiwango ya kuwa vile mtu amekuja ndo unamrudisha.
Mm. Yeah.
Mm.
Kuna seneta wa huko kwetu anapigania ugavana.
Mm.
Niliona yeye ako na hiyo, alilaanio ya bana hapa vile umekuja tu ndio inaniniwa.
Mm. Mm. Mm.
Anaitwa Cleo Malala, vile alilanio kitu na vile umekuja ndio nakugeuzia.
Malala.
Yani unaona walikuwa na Boni kwa gari, alafu Boni akaamka akasema hakuna mtu amefanya kazi mzuri kunishinda. Alafu saa hiyo Malala akachukua mic. Huyu anasema nini huyu?
Na wako side moja. Nakumbuka wakaletana juu.
Huyu anasema nini huyu?
Yeah.
Ati wako side moja.
Yeah.
Wako side
Moja na run for senator, mwingine governor.
Eh.
Washaenda pale wakakosana kwa walikuwa hata kwa ndai moja ma.
mbele ya watu walikuwa kwa ndae moja.
Yeah, jo. Zile ndai mtu tokea hivi unaongea mavi alafu mwingine
Unaingia.
Yaani
anaingia.
siasa ni mwenye anatangulia ku nini mwenzake.
Yeah.
Eh.
Yaani nanga una imagine inanga adabu.
Yeah.
So ikifika point yenye umeingia kwa politics, alafu watu wanajua stories zako za kitambo.
Mm. Yeah.
Hiyo ndo watu wanatumia.
Yeah, wanatumia.
Mm.
Hiyo ndo watu sasa wanatumia kukukanyaga nayo.
Mm. Mm. Mm.
Picha zako za kitambo nini.
Yeah.
Sasa ni vizuri sana wase waekage maisha yao private, kwa sababu pia unaweza toa hata mrembo wako leo useme huu ndio mrembo wangu, alafu kuna muhuni pahali kumbe alikuwa
Yeah. Mm. Mm. Na nudes zake.
na ndugu yangu.
Alafu azitoe, azileak.
Shimuuni.
Lakini wauni hiyo tabia lakini hiyo si wauni, wauni hawafanyi hivyo.
Hiyo word nimesikia kitambo.
Yeah.
Kuna mjinga mahali.
Yeah.
Wauni ni watu ambao wanaheshimu mademu, wana respect.
Mm. Yeah.
Kuna mjinga mahali, hata tumejina ya mjinga mahali anataka kumwaibisha, anatoka anafanya vitu za kipuzi.
Mm. Mm. Yeah. Watu fanyaga nini? Alafu kwanza hiyo story unaichuagaje? Hii story ya watu kujirecord kwa simu. Uona feel ni kitu nini? Because kuna kuwaga na ile excitement.
Unajua exactly.
Lakini zijo, as in unaweza lose so much.
No. Yeah.
Unajua mbeleni kabla mambo ya, na ndio maana nilikuwa nafikiria kama serikali inaweza come up na inaitwa adhabu kali kwa mtu yote amefanya hivyo, kama ya maisha hivi, kifungo ya maisha,
Mm. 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 Mm.
Mm.
I think inaweza kuwa poa sana.
Or revenge porn.
Kwa sababu gani?
Mm, mm, mm.
Wakati mko kwa relationship na dem ama dem ako kwa relationship na jamaa, unapata dem ako free.
Mm. Free na wewe. Mm.
Sasa kama juzi nilikuwa Isiolo, tulikuwa tunaongea na mamori wangu fulani kuhusu issue ya ule women rep wa Wajir Gedi.
Mm. Alikuwa ni Gedi, Fatuma Gedi.
Fatma. Fatma akiwa nao jamaa, yeye alikuwa ni excitement, ni mapenzi, yani wako sawa, unaona?
Mm. Yeah.
Mm.
Mm, mm.
Kumbe jamaa kwa akili yake hiyo inaletwa na watu wa evil.
Yeah.
Mtu evil ni ule mwenye insecure.
Na insecure na pia.
Mtu evil ni ule mwenye kwa akili yake ashasema wacha nikuwe na hii, in case kesho anitoke nitafanya hivi, nitaitumia against yeye.
Nitaitumia.
So waga ni hard sometimes kujua kama mtu ni wa ukweli akiwa na dem akiwa naye. But advice yangu tu pia kwa madem ama kwa majamani, kama amjaoana ama
See.
mjafika, unajua mnaweza kosa kuoana na dem, yes, lakini kuna mahali mlifika yenye uwezi mess,
Yeah.
kinjia yoyote uwezi mess. Lakini mmekutana tu siku mbili leo tatu, mshaanza kurekodiana na nini, yani inaleta hiyo kesho ataitumia against wewe vibaya sana.
Alafu mshaanza kurekod. Yeah, hiyo ni shida. Itakuletea shida. Yeah.
Sasa not unless mmeoana na mtu. Na pia kuna wajinga, kuna time pia utapata bwana ndiye analeak kitu.
Yeah. Ile wamekosana na bibi na nalik na wako na watoi.
So mtu na kuna watu, so you wonder.
Simu pia huibiwa, acheni kurekod.
Yeah.
Simu huibiwa. Ah, sio kiba hizi simu nafikiri wakipata hizo ma SD card wao hufanya
Wanaweza alafu
Na ndio maana basi ndio maana simu basi mtu anafaa eke passwords.
nini? Ah ah.
so unapata mtu ameweka password yake ni 123456. Alafu
Password inawekwa, dunia ni mbaya, password inawekwa tu kila pahali.
Kaza M-Pesa zinakrakiwa.
yeah.
Kwa SD card wapi wapi.
Hawa sio huiba simu hujua, kama wanajua kufungua simu.
Yeah.
Tuseme umeiba iPhone.
Ndugu yangu, kuna msanii hapa Nairobi tu, sitamtaja.
Yeah.
Mwenzake amemrekod kama anafanya kile kitendo.
Mwenzake amemrekod.
Walikuwa watu watatu kwa room.
Unaona vile watu pia ni mapimo, wana akili.
Yeah.
Walikuwa watatu kwa room.
Watatu kwa room.
Mchezo tu ile ambao watu ustaa imekuja, watu wameamua tu wakuwe wajinga sasa.
Yeah. Yeah.
Okay, kimimi kiupande wangu, acha niongee kimimi kiupande wangu, nikiwa na dem kwa room, yani siwezi taka ifikie hatua
Yeah, ni ujinga, ni ujinga. Yeah.
Hata
mwanaume mwingine afanye nini, na nikigundua hata amechungulia ni tutakosana ni vibaya sana.
Mi jo, ni sisi wawili.
unasema mwanaume, tuseme hata niko na pets. Kadogi kaingie kama amefungua mlango. Anaweza tolewa. Lazima tukue si wawili peke yetu.
Ukiwa naona, so mimi nikisikiaga issue kama
Atake na paka.
hizo, ati mwanaume mwenzake ndiye alimrekodi, yani nakosa kuelewa, lakini nataka nisikie story itaisha wapi.
Yeah.
Unaona? Sababu
Sawa jo, tupatie story.
Okay, hata mimi nataka kusikia hiyo story.
Story ilianza wapi na ikaisha wapi?
so baadaye ati wakiwa kwa gari, simu ya huyu
Ule amerekod.
mwenye amerekodiwa
Ikaibiwa.
ikaibiwa. Ule mwenye ameiba anataka do.
Yeah.
Anataka do, anataka so mbili ama iliki.
Ama leak.
Kuna mheshimiwa fulani tu ndiye alicome through, jamaa akatafutwa, ako ndani mpaka leo jamaa.
Yeah.
Ilikuwa kisa ya 2014.
Msee mko ndani 8 years, eh?
Mwenye alishikwa huyo, mwenye alikuwa anataka kufanyia kitendo ako ndani bado. Unaona? Lakini swali yangu ambayo niliwauliza ni kwani simu mbona hamkuweka password? Ni vitu mbili. Is either ni hiyo, na pia kuna ingine imetokea siku hizi ambao madem pia wanafaa wajue, yenye jamaa anapanga na mwizi.
Oh, okay.
Si dem ana pesa.
Oh,
Jamaa apanga na mwizi.
the fuck.
Sasa
Na mwizi in quotes.
Yeah.
mwizi sasa ataanza kupeleka huu mbio ati mwizi anataka huyu jamaa tatu anataka 500,000 jamani.
Mm. Ah, atatumulika.
Sasa itatoka wapi? Ashanitumia hii, hebu ona.
Yeah.
Sasa kituma anaiangalia dema anaingia baridi. Na sasa shida ni atakuwa anatuma.
Yeah.
Yeah, 'cause hakuna guarantee
Hiyo itakuwa tu ni kutuma. Unaona? Lakini ni deal ambao wako nao na uchali.
na huyo msee.
Hiyo pia inafanyika sana. So madem majamaa watu wakae tu rada, dunia imeharibika.
Yeah, hiyo nafaa. Yeah, imeharibika, imeharibika.
Binadamu wamekosa utu. Watu wakae tu rada, kama ni mapenzi ni mapenzi tu. Ukifika na demu wako kwa room jamani, simu na nini zizimwe.
Tuache. Si ndio jo?
Na kama lazima uone nimerekodiwa, kuna XX triple X pale jamani, ingieni pale, ziko nyingi.
Si ndio jo? Zigo, muone wengine, si nyinyi wenyewe.
Yeah, si nyinyi.
Muone, si nyinyi.
Yeah.
'Cause hai mnajiona, mimi hushinda vile wasee hata ujiona, 'cause like how Mi hutry kufikiria ni angles gani.
Hizi, yeah.
I wouldn't want to see my ass. I don't want to see so mtu una record kutoka angle gani, unafanya nini, sura yako inatokeaje? Unajua kuna questions mob lazima ujiulize.
Alafu
Ushaona wase utokea kwa video sura zinakaa mbaya. I'm like, huyu dem alikuwa anafanya nini na huyu msee?
Si ndio, alafu ile nini vile
Unacheki?
Watu, unajua kuna watu wanafanya juu watu wanafanya.
Yeah.
Kuna watu wanafanya tu kwa sababu ni trend ambayo imetokea, watu wengine wanaifanya.
Yeah.
Wewe huoni zinalikiwa, unapata mpaka buda tu mkubwa unashindwa Wonokoth jamani ni nini? Baba Koth nini kutuma hapa? Mwalimu tu mzima, deputy. Deputy principal nini likutuma hapa?
Ama kapasta fulani.
Ama pastor kama ule Gwajima ule wa TZ.
Si ndio? Unajua mshindo gala, we ni pasta. Basically hata ufai kuwa uko ndethe, unafaa kuwa tu na spread neno la Mungu.
Ni pastor amerecord.
Oh.
Kwa sababu pastor pia ajui, pastor pia anajua ndio mfumo ambao umetokea, huyu ndio trend ambao watu wanafuata saa hii.
Yeah. Ai. Yeah.
Unapata pastor pia amejirecord akifanya vitu za ajabu kama hiyo. So watu waachane tu na hiyo.
Vitu za uono kwa
Ya Wonokoth nini likutuma huku?
ni inaitwa like the new generation.
Baba Rispa nini likutuma huku?
Yeah. Sa kitu funny na hii story ni kuna mse wa media fulani nishaipatia na story yake, sitamtaja. But huyo mse alikuwa na hiyo tabia. Alikuwa na tabia ya kujirecord na madem. Unajua? Alafu shida ni mi sijali wewe umejirecord na dem, we enda muwatch na huyo dem. Sasa yeye tungepatana tu place, tuko Java na umse. Unajua ile tuko Java tu tunapiga story kwa like, hey, mwafu jo, unakumbuka ule demo ile siku jo? Cheki jo, hapo akinionyesha hivi yuko ndeve, yuko sitaki.
Bana sitaki kukuona bana. Mimi mwenyewe sitaki kujiona kama niko jamani.
Yeah.
Jo, sitaki kuona.
Me waga the same, like the fuck.
Yeah.
Ndio nimekwambia watu wazima, si kila mtu ni mtu
Mbona ni jiona?
Yeah.
mzima.
Yeah.
Kuna watu wazima ovyo. Kuna watu hata mkikaa mkipiga story mara nyingi nimekutana na watu tangu nikuja Nairobi, na kuna watu nilikuwa nawaona mpaka baadaye wanakuja wanani disappoint. Nashindwa huu ni ule nani kweli.
Yeah, yeah.
So kuna watu tofauti. Kuna watu ambao kuna vitu wakufanya akigrow labda. Alafu hii fame pia ambayo tunaipata hapa Nairobi, mi najua wasanii wenye kitu iliwaleta Nairobi ni KU.
Yeah, yeah. Yeah.
Hajawahi kanyaga hata Kisumu. Toka Ocha direct KU.
Yeah.
Unajua KU advantage inakuwaga, yani KU iko na KU, unajua ukienda KU kuna mpaka zile machama.
Yeah. Yeah.
Buch Joseme, yani kuna zile so KU at least akienda pale anaweza meet na wasee wengine wa mtaani.
Naweza meet pia Pamela.
Anaweza meet Pamela.
Ama Pamela kwagi wa KU. Sile si manzi yangu KU nimekataa ile story ya nani inaitwa Ndovu Kuu.
Nilienda pa unajua KU kama kuna kampo imekujaga tangu niingie usanii.
Yeah.
Unajua wasanii wengi makomedi wanatoka KU.
Yeah, na hata the originals akina Walter Mong'are, yeah.
Kina Nyambane. So KU ni kampo moja u accommodate, yani u accommodate wase wote wa Nai, wa nje, wa wapi.
Yeah.
Alikuwa tunaenda time tricky wakiwa bado KU, kina Karis, kina YY.
Yeah. Yeah, wawe pia ni KU.
YY pia ni production ya KU.
Cause nini Just a Band pia. Unajua kina Jim Chuchu.
Just a Band na wajua.
Wote ni KU. KU wenyewe there's something special about
KU talent ukiperform KU unaona wameku appreciate, hakuna mahali huwezi perform.
Yeah.
Talent wise pale kuna talent mbaya sana. So unapata for example huyu mtu kitu ilimleta Nairobi either ni UoN ama KU. So kufika Nai kuna vitu mob sana ajui.
Yeah, yeah.
Alafu all of a sudden amekuwa msanii, ni star.
Yeah.
Akishakuwa star sasa zile vitu, hakuna wengine pia si KU iliwaleta, alipenya penya tu hivyo akajipata Nai.
Inamconfuse mbaya.
Alafu kumbe alikuwa na talent kidogo akakuwa star. Sasa kukuwa star kuna vitu ndio sasa anafanya sasa hiyo. Na hiyo sasa ndio anafanya hizo vitu sasa. Wewe una habari tukifanya hizi comedy za comedy club.
Yeah.
Kuna wasee walikuwa wanang'ang'ania na mademu kwa mic mbele ya audience.
Yeah. Oh.
Hizi za club hizi.
Yeah, yeah.
Nani toka hapo, wanaambia na Kilugha. Toka bana, unafanya vibaya.
Yeah.
Fulani unafanya kitu mbaya, toka hapo. Nilisha kwa mic.
Yeah. Oh. Okay.
Nani hebu ona kitu nani anafanya? Mwambie atoke.
Hizo ni gani hizo?
Juu fame nayo, fame ni msichana mrembo. Na ni msichana mrembo mwenye kila mtu anataka kukua na yeye. Na ukimweka vibaya anaenda kwa mtu mwingine.
Yeah.
So wase wajuagi kui-maintain poa. So wase ujua fame, si fame ishakuja hata hakuna kupiga kazi.
Yeah.
Sasa unapata mtu ana relax.
So inakuwa ni ile kutafuta kiki.
Kutafuta kiki pia atafuti. Sasa mbali hata na usanii, kwa hizi nyanja zingine mtu alipata tu kuja naye alipata job lakini hajai kata au hajai. So hizi vitu ndiye anazianza. Wakati wa uni hizi vitu tulizianzaga kitambo, tukachoka, tukakuja sasa tunataka maisha na kujenga maisha. Nafikiri hiyo ndio shida kubwa, but watu wasijirecord.
Yeah. Yeah, watu wasijire. Alafu unajua apart from madem, 'cause unajua I think ile perspective suchukua ati madem peke yake ndio who lose in this thing. Hata you as a dude unaweza kosewa heshima jo.
We pia una heshima yako pia inashuka.
Yeah, cause wasa wanaweza kukosea kwa vile nini ulicheki watu walichomeaga creme sana. Utapata wasa walichomea creme de la creme, si ati ni wakali kumshinda, ni vile tu yeye yao
Yao haijatokea.
Haijatoka.
ijatokea na yeye pia alijirecord on a bad day. Unajua
Unajua, but
unaweza record ile siku Arsenal nachapwa 8-2 na Manchester. Unajua yani
Bad day in office.
na si wote waga na bad day. Unajua hatuwezi jichocha ati kila siku nakuaga.
So unajua sasa hapa Kenya pia kuna kabla hujapatikana we ni mungwana, tena
Yeah.
we ni mtakatifu. Until yako ipatikane, ambao tunaombaga Mungu iwapo kuna mtu jamani turekod bahati mbaya.
Yeah.
Unaona? So until sasa si dem tu lose.
Yeah. Yeah. Pia msee.
Hata majamaa pia heshima pia hupotea.
Alafu talking of that, vile umesema until unaweza enda Airbnb.